Maanake tusingekuwa kwenye pressure kubwa sana, lakini binafsi nasimama kwamba alama tatu zimepatikana, tunaendelea kupambana. Yeah.
Fomu ya timu unaizungumza
Kivipi?
kwa namna timu yako ilivyocheza, ukiachia kuwa
Shusha maiki mjomba.
Kipindi cha kwanza timu imecheza vizuri sana sana, imetengeneza nafasi nyingi sana sana.
Shusheni maiki kidogo chini.
Yaani kikubwa ni umakini.
Shusheni maiki chini kidogo.
Umakini na watu kuamini kwamba ya kazi imekwisha. Yaani haya mashindano ya CAF lazima wakubali kwamba haijaisha mpaka iishe. Yes, unaweza kuona timu mizani ambavyo waliweza kutupress kipindi cha pili. Kwa hiyo umakini na kutumia kila nafasi ambayo tunaipata ni jambo zuri. Yaani tunapaswa kutumia kila nafasi ambayo tupunguze utoto.
Shusha maiki chini kidogo.
Yes, mtu kama Charles Ahoua leo amefanya utoto mwingi sana. Nimekwazika vibaya mno. Yaani sikufichi, yaani niko out of mood. Yaani licha tumepata alama tatu lakini niko out of mood. Kila timu inapambana. Yaani mashindano haya ya CAF ni mashindano makubwa. Kila timu inapambana. Kila mtu anataka kushinda kwenye uwanja wake. Tumeshinda sawa kwenye uwanja wetu. Lakini namna ambavyo performance ya timu tunatengeneza nafasi, tunashindwa kuzitumia. Yaani unaona kabisa hata pale Ali Mzuri angekaa yeye angefunga. Yes, yaani wewe ungekaa pale ungefunga. Lakini unaona timu inapoteza nafasi. Kitu ambacho hakipaswi kuwa. Yaani wanabidi wajitathmini wachezaji wetu. Tunawapenda, tunajua wanapambana sana.
Mkono shehe.
Tunawaheshimu, tunaheshimu. Huwezi kumlaumu kocha. Yaani kocha sehemu ambayo utamlaumu labda sehemu ambayo amefanya sabu ya Kibu Denis akamuingiza nani yule Mutale. Yes, Kibu Denis alikuwa anaweza kukaba. Mutale ana uwezo wa kupress mbele lakini akipoteza mpira kabi. Kwa hiyo binafsi yangu mimi nafikiri wachezaji wangu waongeze umakini. Hicho ndio ambacho nawasihi. Umakini ni kitu cha hali ya juu sana, unapaswa kukiongeza kwa sababu tupo kwenye mashindano makubwa, kila timu inahitaji ushindi, aidha ugenini, na safari hii ukizubaa unapigwa kwako, na ukitaka kuthibitisha hilo, mechi jana watu wamecheza na wamepigwa kwao, hapa hapa, sio mbali, sio sijui hapa
Inaingia. Sogeza.
Wametobolewa yani.
hapa hapa nyumbani, unapigwa kwako, sasa unashenyetwa vizuri tu nyumbani kwako.
Walifanyaje? Katobolewa.
Yaani usikae kusema eti oh, niko nyumbani. No, ukitengeneza nafasi itumie penalty, maana tusingekuwa kwenye pressure kubwa sana, lakini binafsi nasimama kwamba alama tatu zimepatikana, tunaendelea kupambana. Yeah.
Fomu ya timu unaizungumza
Kivipi?
kwa namna timu yako ilivyocheza, ukiachia kuwa
Shusha maiki mjomba.
Kipindi cha kwanza timu imecheza vizuri sana sana, imetengeneza nafasi nyingi sana sana.
Shusheni maiki kidogo chini.
Yaani kikubwa ni umakini.
Shusheni maiki chini kidogo.
Umakini na watu kuamini kwamba ya kazi imekwisha. Yaani haya mashindano ya CAF lazima wakubali kwamba haijaisha mpaka iishe. Yes, unaweza kuona timu mizani ambavyo waliweza kutupress kipindi cha pili. Kwa hiyo umakini na kutumia kila nafasi ambayo tunaipata ni jambo zuri. Yaani tunapaswa kutumia kila nafasi ambayo tupunguze utoto.
Shusha maiki chini kidogo.
Yes, mtu kama Charles Ahoua leo amefanya utoto mwingi sana. Nimekwazika vibaya mno. Yaani sikufichi, yaani niko out of mood. Yaani licha tumepata alama tatu lakini niko out of mood. Kila timu inapambana. Yaani mashindano haya ya CAF ni mashindano makubwa. Kila timu inapambana. Kila mtu anataka kushinda kwenye uwanja wake. Tumeshinda sawa kwenye uwanja wetu. Lakini namna ambavyo performance ya timu tunatengeneza nafasi, tunashindwa kuzitumia. Yaani unaona kabisa hata pale Ali Mzuri angekaa yeye angefunga. Yes, yaani wewe ungekaa pale ungefunga. Lakini unaona timu inapoteza nafasi. Kitu ambacho hakipaswi kuwa. Yaani wanabidi wajitathmini wachezaji wetu. Tunawapenda, tunajua wanapambana sana.
Mkono shehe.
Tunawaheshimu, tunaheshimu. Huwezi kumlaumu kocha. Yaani kocha sehemu ambayo utamlaumu labda sehemu ambayo amefanya sabu ya Kibu Denis akamuingiza nani yule Mutale. Yes, Kibu Denis alikuwa anaweza kukaba. Mutale ana uwezo wa kupress mbele lakini akipoteza mpira kabi. Kwa hiyo binafsi yangu mimi nafikiri wachezaji wangu waongeze umakini. Hicho ndio ambacho nawasihi. Umakini ni kitu cha hali ya juu sana, unapaswa kukiongeza kwa sababu tupo kwenye mashindano makubwa, kila timu inahitaji ushindi, aidha ugenini, na safari hii ukizubaa unapigwa kwako, na ukitaka kuthibitisha hilo, mechi jana watu wamecheza na wamepigwa kwao, hapa hapa, sio mbali, sio sijui hapa
Inaingia. Sogeza.
Wametobolewa yani.
hapa hapa nyumbani, unapigwa kwako, sasa unashenyetwa vizuri tu nyumbani kwako.
Walifanyaje? Katobolewa.
Yaani usikae kusema eti oh, niko nyumbani. No, ukitengeneza nafasi itumie penalty, maana tusingekuwa kwenye pressure kubwa sana, lakini binafsi nasimama kwamba alama tatu zimepatikana, tunaendelea kupambana. Yeah.
Fomu ya timu unaizungumza
Kivipi?
kwa namna timu yako ilivyocheza, ukiachia kuwa
Shusha maiki mjomba.
Kipindi cha kwanza timu imecheza vizuri sana sana, imetengeneza nafasi nyingi sana sana.
Shusheni maiki kidogo chini.
Yaani kikubwa ni umakini.
Shusheni maiki chini kidogo.
Umakini na watu kuamini kwamba ya kazi imekwisha. Yaani haya mashindano ya CAF lazima wakubali kwamba haijaisha mpaka iishe. Yes, unaweza kuona timu mizani.
Waliweza kutupress kipindi cha pili. Kwa hiyo umakini na kutumia kila nafasi ambayo tunaipata ni jambo zuri. Yaani tunapaswa kutumia kila nafasi ambayo tupunguze utoto.
Shusha maiki chini kidogo.
Yes. Mtu kama Charles Ahoua leo amefanya utoto mwingi sana. Nimekwazika vibaya mno. Yaani sikufichi, yaani niko out of mood. Yaani licha tumepata alama tatu lakini niko out of mood. Kila timu inapambana. Yaani mashindano haya ya CAF ni mashindano makubwa. Kila timu inapambana. Kila mtu anataka kushinda kwenye uwanja wake. Tumeshinda sawa kwenye uwanja wetu. Lakini namna ambavyo performance ya timu tunatengeneza nafasi, tunashindwa kuzitumia. Yaani unaona kabisa hata pale Ali Mzuri angekaa yeye angefunga. Yes, yaani wewe ungekaa pale ungefunga. Lakini unaona timu inapoteza nafasi. Kitu ambacho hakipaswi kuwa. Yaani wanabidi wajitathmini wachezaji wetu. Tunawapenda, tunajua wanapambana sana.
Mkono
Tunawaheshimu, tunaheshimu. Huwezi kumlaumu kocha. Yaani kocha sehemu ambayo utamlaumu labda sehemu ambayo amefanya sabu ya Kibu Denis akamuingiza nani yule Mutale. Yes, Kibu Denis alikuwa anaweza kukaba. Mutale ana uwezo wa kupress mbele lakini akipoteza mpira kabi. Kwa hiyo binafsi yangu mimi nafikiri wachezaji wangu waongeze umakini. Hicho ndio ambacho nawasihi. Umakini ni kitu cha hali ya juu sana, unapaswa kukiongeza kwa sababu tupo kwenye mashindano makubwa, kila timu inahitaji ushindi, aidha ugenini, na safari hii ukizubaa unapigwa kwako, na ukitaka kuthibitisha hilo, mechi jana watu wamecheza na wamepigwa kwao hapa hapa, sio mbali, sio sijui hapa
inaingia. Sogea, sogea.
Wametobolewa yani.
hapa hapa nyumbani, unapigwa kwako.
Walifanyaje?
Sasa unashenyetwa vizuri tu nyumbani kwako, yaani usikae kusema eti oh, niko nyumbani.
Katobolewa.
No, ukitengeneza nafasi itumie penalty, maana tusingekuwa kwenye pressure kubwa sana, lakini binafsi nasimama kwamba alama tatu zimepatikana, tunaendelea kupambana. Yeah.
Fomu ya timu unaizungumza
Kivipi?
kwa namna timu yako ilivyocheza ukiachia kuwa imekosa.
Shusha maiki mjomba.
Kipindi cha kwanza timu imecheza vizuri sana sana, imetengeneza nafasi nyingi sana sana.
Shusheni maiki kidogo chini.
Yaani kikubwa ni umakini.
Shusheni maiki chini kidogo.
Umakini na watu kuamini kwamba ya kazi imekwisha. Yaani haya mashindano ya CAF lazima wakubali kwamba haijaisha mpaka iishe. Yes, unaweza kuona timu pinzani ambavyo waliweza kutupress kipindi cha pili. Kwa hiyo umakini na kutumia kila nafasi ambayo tunaipata ni jambo zuri. Yaani tunapaswa kutumia kila nafasi ambayo tupunguze utoto.
Shusha maiki chini kidogo.
Yes, mtu kama Charles Ahoua leo amefanya utoto mwingi sana. Nimekwazika vibaya mno. Yaani sikufichi, yaani niko out of mood. Yaani licha tumepata alama tatu lakini niko out of mood. Kila timu inapambana. Yaani mashindano haya ya CAF ni mashindano makubwa. Kila timu inapambana. Kila mtu anataka kushinda kwenye uwanja wake. Tumeshinda sawa kwenye uwanja wetu. Lakini namna ambavyo performance ya timu tunatengeneza nafasi, tunashindwa kuzitumia. Yaani unaona kabisa hata pale Ali Mzuri angekaa yeye angefunga. Yes, yaani wewe ungekaa pale ungefunga. Lakini unaona timu inapoteza nafasi. Kitu ambacho hakipaswi kuwa. Yaani wanabidi wajitathmini wachezaji wetu.
Mkono
Tunawapenda, tunajua wanapambana sana. Tunawaheshimu, tunaheshimu. Huwezi kumlaumu kocha. Yaani kocha sehemu ambayo utamlaumu labda sehemu ambayo amefanya sabu ya Kibu Denis akamuingiza nani yule Mutale. Yes, Kibu Denis alikuwa anaweza kukaba. Mutale ana uwezo wa kupress mbele lakini akipoteza mpira kabi. Kwa hiyo binafsi yangu mimi nafikiri wachezaji wangu waongeze umakini. Hicho ndio ambacho nawasihi. Umakini ni kitu cha hali ya juu sana, unapaswa kukiongeza kwa sababu tupo kwenye mashindano makubwa, kila timu inahitaji ushindi, aidha ugenini, na safari hii ukizubaa unapigwa kwako, na ukitaka kuthibitisha hilo, mechi jana watu wamecheza na wamepigwa kwao hapa hapa, sio mbali, sio sijui hapa
inaingia. Sogea, sogea.
Wametobolewa yani.
hapa hapa nyumbani, unapigwa kwako.
Walifanyaje?
Sasa unashenyetwa vizuri tu nyumbani kwako, yaani usikae kusema eti oh, niko nyumbani.
Katobolewa.
No, ukitengeneza nafasi itumie.